Karibu kwenye kipindi maalumu kinachoangazia idara ya mimea, vipando na bustani ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, ambacho kinaangazia namna ambavyo chuo hiko kinasimamia mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi ili kuleta tija kwa chuo na taifa kwa ujumla. Halima Mrisho, afisa kilimo na msimamizi katika shamba la mafunzo, ambaye anatueleza namna ambavyo wanawafundisha wanafunzi kwa vitendo, vilevile akieleza namna ya ulimaji wa matango unaofanyika katika shamba la mafunzo ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Na tumekuwa tuna wanafunzi wetu ambao huwa tunawafundisha vitu mbalimbali, na kwa leo tumejikita katika kilimo cha mboga mboga ambao tutakuwa na wanafunzi kutoka katika mchepuo ambao watakuja kuwa maafisa ugani. Na wanafunzi hawa tumekuwa nao katika hili somo, tumewafundisha namna ya uzalishaji wa matango ambao tumetumia humu kwenye screen house na mazao mbalimbali yakiwemo matikiti, karoti na bamia. Wanafunzi wetu wamekuwa wakipata mafunzo ya vitendo baada ya kumaliza masomo ya darasani kwa theory, wakija huku wanafanya kwa vitendo. Tunaanza nao katika hatua ya kwanza kabisa ya maandalizi ya kuandaa shamba. Wataandaa shamba, watapanda mpaka kuja kuvuna. Kwa kila hatua tutakuwa nao, ikiwa ni hatua ya kuweka mbolea, ikiwa ni hatua ya nini, vyote tunakuwa navyo. Mwanafunzi anapotoka hapa tayari anakuwa na ile akili ya kusema kwamba pengine hata kama nisipoajiriwa, lakini kama nina mtaji naweza nikaanzisha shamba langu nikapanda kitu fulani, mwisho wa siku anavuna, anaweza kupeleka sokoni na kupata faida ambayo itamwezesha yeye kujikimu katika maisha yake.
Fadhili Palamana, mwanafunzi wa mwaka wa pili fani ya ugani, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, hapa anatueleza kwa undani juu ya zao la tango kuanzia maandalizi ya shamba mpaka uvunaji wake.
Zao la tango ni zao ambalo linahitaji hali ya hewa ya joto katika uzalishaji, na pia zao la tango halihitaji sehemu yenye kutuama maji. Kwa kifupi, udongo ambao unaofaa ni udongo wa kichanga wenye mchanganyiko na tifutifu, sio udongo wa mfinyanzi ambao unatuamisha maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni inaweza ikasababisha fangasi katika mmea wetu, katika zao letu. Tulianza na kuandaa kwenye kitalu. Sisi matango yetu tuliandaa kwenye kitalu, tulichukua mbegu aina ya Mona Lisa F1 tukaweka kwenye kitalu. Baada ya kuweka kwenye kitalu pale ikakaa kwa muda wa wiki mbili. Basi ilipotoka hapo kalani, ilipokamilika wiki mbili, tukaja sasa kwenye shamba letu ile mfano ambao kwenye screen house hapa tukapanda. Tumepanda hapa katika nafasi ya sentimita 100 kwa 60. Maana yake ni kwamba mstari hadi mstari ni sentimita 100 na shimo hadi shimo sentimita 60. Lakini pia kuna nani nyingine, namna nyingine pia upandaji, unaweza ukatumia sentimita 150 kutoka mstari hadi mstari, pia ukatumia sentimita 70 kutoka shimo hadi shimo. Kwa sisi hapa tumetumia hiyo ya 100 kwa 60, sentimita 100 kwa sentimita 60 katika upandaji wa zao letu. Na ukishapanda sasa hapo nani katika huduma zinazoendelea hapo, utahakikisha kwamba unapofanya kuhamisha kutoka kwenye kitalu kuja sasa kwenye shamba kama hapa, utahakikisha shamba lako ushaliandaa vizuri, umeweka mashimo vizuri kabisa katika hiyo nafasi ambayo nimeweza kuielezea hapo awali. Pia kingine utahakikisha kwamba kunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji. Ukishakuwa umepanda mimea yako unamwagia na maji. Ukishafika wiki mbili tayari mimea yako umeshashika vizuri kabisa. Kuna kitu kinaitwa kufungia kamba kwa ajili ya kuipa sapoti. Na ni kama unavyoona tango ni zao ambalo linalotambaa. Maana yake kama hautafungia kamba kama hizi hapa, tafsiri yake ni kwamba itakuwa tu imezagaa chini. Sasa ikishakuwa imezagaa chini imetambaa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapo utakuwa uko kwenye athari ya kupata na magonjwa tango lako, alafu pia kingine pia kwenye upande wa uvunaji pia itakupa shida. Lakini ukiwa umefungia kamba kama hivi, maana yake ni kwamba inakupa urahisi. Kama mnavyoona hapa matango yetu, mtu hata ukijani unakuwa ni rahisi kugundua kwamba ile tayari imeshakomaa na unafanya nini, unalichuma, basi unaendelea na shughuli nyingine. Baada ya kufungia hizi hapa kamba, pia kuna zoezi la kuweka mbolea ambayo ni ya ukuzaji. Hiyo mbolea mbolea kwa ajili sasa ya kusapoti kutoa maua. Hiyo mbolea ni mbolea kani. Mbolea hiyo tunaweka ndani ya hizo wiki mbili pia. Ukishaweka na maana kwamba hapo imeshafikia sasa stage ya kufanya nini? Ya kutoa maua kama hivi. Na maua mnayoona ina maana ndio matango yenyewe, ndio matango yenyewe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba jinsi unavyoweza Kuyamudu, kuyamanage maua yako vizuri, ndipo unapopata mazao, mavuno mazuri. Lakini pia kuvuna tango tunavuna kila baada katika wiki moja. Tango tunavuna mara mbili. Tunavuna mara mbili katika wiki moja. Kwa maana kwa mfano kama sisi katika shamba letu la mfano hapa, sisi hapa tumeshafanya michumo kama miwili, na katika michumo kama miwili tumepata zaidi ya kilo kama 300 na pointi tu ndani, yani mara mbili. Tunadhani unaweza ukaona mfano wake kwamba ni kiasi gani ya mazao nini ili zao lilivyokuwa na faida. Katika ekari moja tango tunapata tani 20 mpaka tani 40. Lakini hiyo inatokana na nini? Tani 20 mpaka 40 utazipata endapo utazingatia hizi mbinu ambazo nimekuambia hapo awali. Kuzingatia hali ya udongo, kudhibiti wadudu waharibifu, magonjwa pamoja na huduma nyingine katika kulikuza zao la tango. Siku 45 unaanza kutengeneza hela yako. Na hiyo hapo itakuwa ni ndani ya mpaka miezi miwili mpaka mitatu, inategemea hapo pia ukiwa unafanya unaendelea na huduma nyingine kama kumwagilia, kuhakikisha kwamba kunakuwa na unyevu, udongo wako usikauke, jua lisipige sana. Alafu pia pili ku control au kunani kudhibiti au wadudu waharibifu kama afidi niliyosema hapo mwanzoni. Unaweza ukawa na eneo lako, kwa mfano kama sisi hapa eneo letu la mfano, sisi tupo kwenye eneo tunaita screen house. Kwenye screen house kunakuwa kuna faida mbalimbali za uzalishaji, lakini pia kwenye sehemu shamba la wazi tunasema open field pia kuna faida zake pia. Kwenye screen house faida kubwa mojawapo ni kwamba una uwezo wa kudhibiti na kutoa huduma katika hali ya ukaribu zaidi. Kwa mfano kama sisi katika shamba letu la mfano hapa, sisi tumepanda kwenye screen house. Tumeweza kudhibiti wadudu waharibifu. Kwa mfano kama nilivyokuambia hapo awali, kiukweli hatujakutana na hiyo changamoto ya aphids, hatujakutana nayo, wala huo ugonjwa ambao tunaosema wa mnyauko, kwa kweli hatujakutana nao kwa sababu uko kwenye mazingira ambayo tuna nini, tuna control, tunamudu sisi wenyewe. Lakini ukija kwenye upande wa nani wa shamba la wazi, tango pia linakubali, linaota tu vizuri, inategemea na hali ya udongo na mazingira kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini pia unachotakiwa kukifanya pale ni kuhakikisha kwenye upande wa management, naweza kusema management. Management ni kwamba nasema zile huduma. Huduma inamaanisha kwamba kuanzia hiyo kupanda mpaka kuja kuvuna. Vitu ambavyo unaweza ukakumbana navyo kwenye shamba la wazi mara nyingi inakuwaga ni wadudu, kwa sababu sehemu inakuwa ni ya wazi, unakutana na shamba la jirani labda lina nyasi, kwa hiyo wadudu pale wanakuwa na mazingira ambayo yanawafeva wao kuishi, wanakuja wanashambulia zao lako hapo wanaondoka. Lakini pia kuna wadudu nani, kwa mfano kama wanyama kama ngedere, ngedere nao pia waga wanapenda sana ili zao. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo liko na hao wadudu wanyama kama ngedere, maana yake itabidi ufanye kazi ya ziada katika ulinzi, kwa sababu usipozingatia hivyo vitu utakuja kupata hasara kwenye mavuno yako.
Kwa upande wake, Hadija Omari, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika fani ya ugani ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, ameeleza ni kwa namna gani zao hilo la tango lina faida kubwa kiuchumi na kiafya.
Kilimo cha matango kina faida kubwa kiuchumi, kwenye kuzalisha ndani ya nchi na nje ya nchi. Kuzalisha matango unaweza ukaisafirisha ukapata faida ya kuongeza kipato cha familia na pia kwenye uchumi kiujumla. Na unaweza ukaajiri watu. Hii ni fursa ya ajira kwa vijana wengi ambao hawana ajira kwa sasa, wanaweza wakajikita kwenye kuzalisha matango, na pia sisi wanafunzi ambao tunaweza tukamaliza hapa na tukajikita kwenye kuzalisha matango na tukajiingizia kipato. Na pia kwenye upande wa kiafya, matango ni muhimu sana mwilini, inaboresha kwenye afya ya ngozi na umeng'enyaji wa chakula. Ningependa kutoa ushauri kwa vijana wenzangu ambao wanahitaji kujihusisha na kilimo cha mboga, especially kwenye uzalishaji wa matango. Ni uzalishaji wa muda mfupi na unaweza kupata faida nyingi. Mfano sisi tumetumia siku 45 toka tulivyopanda na mpaka kuvuna, na sasa hivi na bado tunaendelea kuvuna. Pia upatikanaji wa mbegu ni rahisi na management kwa ujumla ni rahisi pia. Kwa karibuni sana kwenye kilimo cha matango.
Kwa upande wake, Boyd Mfune, mwanafunzi wa mwaka wa pili ambaye ameshiriki mafunzo kwa vitendo katika kuzalisha matikiti katika shamba la mafunzo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, ameeleza hatua za ulimaji wa matikiti hayo, alizozipitia mpaka kufikia kuvuna kwa zao hilo.
Katika hapa tumepanda matikiti yetu ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 11 2024, mpaka kufikia leo ni kama siku 60 matikiti yetu tumeshavuna. Kwa matikiti yetu anaweza akachukua takribani siku 60 mpaka 75 kwenye kuvuna. Katika matuta yetu hapa tulipanda mita 60 mpaka 60 kutoka mche mpaka mche, na tuta mpaka tuta ni mita 3 kuweza kupanda. Tuliandaa shimo letu, tukaweka mbolea, tukaweza kupanda moja kwa moja. Space ambayo tulipanda kutoka kuweka mbegu yetu ilikuwa ni 3 mpaka 4 sentimita. Ukizidisha manake mbegu yetu kuota itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inashauriwa 3 mpaka 4. Baada ya hapo tuliweza kuweka mulching, majani manake yaliyokuwa makavu kwa ajili ya kusaidia mbegu yetu iweze kugerminate kwa wakati. Maanake bila kufanya hivyo mbegu yetu inaweza ikachukua muda mrefu kugerminate. Na pia inaweza ikakutana pia na jua likapiga hapo, pakawa pana hali ya joto kali ikashindwa kugerminate. Kabla ya kuanza kuvuna, tunashauriwa kuacha kumwagilia takribani siku 10 ili kuweza kutengeneza sukari katika tikiti. Tunategemea ile tikiti iwe na sukari kwa 6% na maji iwe 92%. Kwa hiyo ukiendelea kumwagilia, kwa sukari itakuwa ni chache, itashuka katika 9%, maji yatazidi pale, tikiti yetu itakuwa halina ladha.
Kwa upande wao, Elisha Paul na Yulita Chombe wanaeleza umuhimu wa elimu kwa vitendo wanayoipata Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kwenye kilimo cha bustani.
Elimu hii ambayo tunajifunza hapa ya matikiti, ambayo tumejifunza kuanzia mwanzo wa upandaji wa matikiti mpaka sasa ambapo tunavuna, inatusaidia katika maisha. Kwa mfano hapa mimi mpaka sasa nina uwezo wa kwenda kuanzisha eneo langu au kitalu changu na nikalima matikiti na nikayatunza na nikapata mavuno mazuri kwa wakati mwafaka. Lakini pia elimu hii inatusaidia kuwaelimisha watu wengine ambao hawana elimu hii ili kuendeleza kilimo cha matunda na mboga mboga hapa nchini.
Kwa wale ambao wanaona fursa katika kilimo cha mboga mboga, especially kwa tikiti maji, naomba waje SUA, watapata hayo maarifa na yatawasaidia sana, yatawafanya kilimo chao kiende katika viwango vizuri, kwa sababu sasa hivi tunahitaji kuzalisha kitaalamu, kwa sababu tunahitaji tupate masoko ya kimataifa, masoko ambayo yanakubalika na tuzalishe bidhaa ambazo zina viwango vinavyokubalika, sio ndani ya nchi, hadi nje ya nchi. Hivyo kupitia SUA watapata mafunzo ambayo tutazalisha bidhaa za matikiti maji ambazo zina ubora, lakini pia zitakuwa na viwango ambavyo vinakubalika ndani na nje.
Mafunzo kwa vitendo ni muhimu ili kuongeza ufanisi zaidi kwa ajili ya kuongeza ubora wa mazao yenye tija nchini. Roman Mfinanga, mwalimu wa mafunzo kwa vitendo na msimamizi wa kitengo cha bustani Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, pamoja na Halima Mrisho wameeleza kwa ujumla umuhimu wa mafunzo kwa vitendo kwenye kilimo cha bustani.
Na wasisite kushiriki katika shughuli zote ambazo zinahusiana na practical. Wasichukulie kwamba hili somo ni kwa ajili tu ya kufaulu, lakini liwe na tija kwao na kwa jamii pamoja na watu wanaowazunguka kwa ujumla. Wajue nini hasa kitakachowasaidia hasa kwenye kilimo biashara na mambo mbalimbali kwenye jamii yao.
Namna chuo chetu kilivyojipanga kwa utoaji wa mafunzo kwa vitendo, kwa sababu kwa sasa hivi kulinganisha na miaka ya nyuma, muda wa mafunzo kwa vitendo umeongezwa, umekuwa ni 50% ya muda wote ambao wanaotumia hapa chuoni. 50% ya muda wao wanajifunza kwa vitendo. Wanafunzi wetu wanaomaliza hapa hakika wamebobea kwenye teknolojia mpya ambazo zinasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu kwa upande wa sekta ya kilimo. Tunaomba wananchi msiache kuwatumia wataalamu wa SUA kwa ajili ya kuzalisha na kujipatia kipato. Wataalamu wa SUA wamejifunza vitu vingi, wanaweza akawasaidieni, na ni hawa wanafunzi ambao mmeona wamezalisha vitu tofauti katika mashamba ya SUA.
Kutoka katika idara yetu ya shamba la mafunzo, ni shamba ambalo linampa fursa kila mtu kuja kujifunza, si tu wanafunzi ambao wanasoma hapa wanaochukua michepuo ya kilimo, wakulima pia wanafika, wanafunzi wengine hata ambao wanachukua masomo mbalimbali ya lishe ya binadamu huwa wanafika kuangalia namna ya kujifunza Na mfano mzuri, tumekuwa na wanafunzi ambao wakitokea sehemu mbalimbali wanakuja wanajifunza na unakuta wanalima, wanawezeshwa.
Katika kuhakikisha sekta ya kilimo nchini inakuwa kwa kasi zaidi, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimeendelea kuboresha miundombinu ya kujifunza kwa vitendo kwa wanafunzi na jamii ili kutengeneza wataalamu bobezi watakaochagiza maendeleo kwa taifa. Asante na kwaheri mpaka wakati mwingine.